Unajua? Wacha nicheke kwanza. Oi. Yeah. But hata before nimaliza kucheka, just like this video, subscribe this YouTube channel. Hiyo ndio utatuweka, hiyo ujumbe itafikia watu wengi. Kindly please subscribe. Nicheke tena. Unajua mimi nachakanga naanzanga na proverbs kidogo. Unajua huyu mzee sio mbaya, huyu baba Kafue sio mtu mbaya. But kitu mbaya kwake ni vitu vitatu. Kwanza, the main thing, hakufundishwa na wazazi wake. That's number one. Number two, meno zake. Number three, penis. That's why nilisema kitu ambayo inaitwa Kijaluo royo. Royo ni kutoa zile mayai ya huyu mzee. Huyu mzee anaweza badilika because kitu inamuumiza hapa, hata kitu ambayo imepoteza mali zake ni hizo mayai zake. Ndio akitembea akikunja hapo kwa swali lake anasikia kama zinamuwasha washa. Unajua malaya hawezi toa kwa umalaya. It's either mtoe na maombi kali ama ni viboko. Usaona mwenye amezoea kufanya umalaya. Kama nitaingililia wengine mtabidi nimsamehe. Ushawahi ona mtu ambao unatoa kwa umalaya, yani unakaa somewhere unasimama hivi, yani wewe unaambianga tu unajua kitu ambayo wewe Baba Otis, wewe ushawahi enda uone kitu ambayo ulizaa huko town? Ushawahi enda ukaone na macho hivi? Enda mali kama hii, mali kama hii, place kama hii, uende uone saa kama hii. Yaani unakaa mbali, unashika kiuno hivi, unajiuliza, hey, ni nini yule mtoto nilipeleka ng'ombe shule nikamfundisha, sasa kuna kitu ananisaidia nayo, ni huyu. Alafu anakuja anasema, dunia itakufundisha, dunia iko na macho, dunia inafundisha. Hiyo ya mzazi hiyo is a curse. So hii ndio kitu baba alifanyiwa baba Kafue na baba wazazi wake. Ni kwa sababu ni jamaa ingine, yani huyu jamaa kuna kitu ingine kwa tumbo yake inaenda tu hivi, inarudi, yani inakaa kama propeller ya ndege, yani inaenda tu hivi, na Mungu anamwambia tu enda na huyu msichana, enda na huyu msichana, kuja na huyu msichana, enda na huyu shosho, wacha ni hivi hivi, mimi wacha nikufe bila lolote, nikufe penye nilizaliwa. Pumbavu baba Kafue wewe. Alafu unakuja kwa Sina Dave hawezi kununulia shamba. Kwanza regeza pesa Sina Dave 85K. Ndio nitajua umebadilika. Wewe bado mnasema sijui yo ati ananyenyekea. Yeye bado anasema sijui yo kuna nataka kujua mtu amebadilika. Friend, you are asking a very nice question. Anauliza sijui, oh, kwanza mimi ni siwezi danganya mwenyewe. Siwezi danganya Mungu. Siwezi danganya scrotum zangu. Sasa Sina Dave, Baba Kafue, I don't know what you want here. Wewe hata ujielezee namna gani? Uende wapi? Kama nitakuamini mimi, wacha alone na hiyo friend amekuuliza. Mimi kama nataka nikuamini, kwanza nifanyie favor tu. Favor tu. Chukua 85,000 mregeze Sina Dave. I don't know mahali utazitoa. Unajua mimi I'm not bitter with you because sijui uliingia kwa ugaidi. No, manake mimi najua ulichukuliwa kama wengine, alafu ukadungwa dawa. Ulichukuliwa tu. Mimi sikuonea uwivu. Hakuna kitu mbaya usaifanya. Lakini kitu ulifanya ni kitu kimoja tu. Kukataa kupea Dave pesa yake. That's the only thing. Na kufanya umalaya. Sitaki kuingililia kwa umalaya wako kwa sababu maybe ulirogwa na wazazi Ulikaniwa, ulikasiwa na wazazi ama iko kwa damu yenu? Unajua kuna kitu inakuwa kwa damu, inakuwa kwa damu, inakuwa kwa damu ya familia, huwezi acha. For example, wale wachawi wanakimbianga usiku, unapata hiyo chai imetoka kwa mama ama imetoka kwa baba. Hiyo inamfuata, fuata mtoto, fuata mjukuu, fuata mjukuu wa mjukuu. Watu wanapiga mlango, mtu anatembea, hata mvua inanyesha, anatembea uchi, paka paka paka, kama ni mwanamke, matiti yana pila pala pila na wewe mtu anakimbia hivi, anachukua kijiti, anazunguka hivyo mabati. By the way, kule kitambo mabei, ilikuwa mabei. Oi, Wajaluo. Hiyo kitu nasikianga iko Nyanza sana, iko Kisii na Ujaluoni huko. Na huko Nyanza huko Mabei, Msiaya huko. Kama nasema vibaya mtabidi mnisamehe, lakini ni ukweli. Ni kweli. Yaani hiyo kitu umezaliwa nayo, huwezi acha. Same to Baba Kafue. Sasa Baba Kafue akaniambia, akisema hapa nataka kubadilika, anabadilika nini? Mzee mwenyewe karibu kukufa. What are you going to change? You as a mzee, utabadilika nini? Unataka kubadilika. Unataka kubadilika nini? Baba Kafue, what do you want to change now? Ambao hujawahi change wakati ukiwa mdogo. What do you want to change? Ati unataka kuchange? What? Hey, my foot. Okay, what do you want now? Okay. My fan, Baba Kafue anataka nini? Hebu niandika hapo chini, andika hapo chini, ujiulize huyu Baba Kafue anataka nini? Hatutaki drama sisi. Huyu jamaa mdomo yake ni tamu. Mdomo yake ni tamu, yaani anaongea maneno. Bwana, ushawahi be careful. My friend, kweni makini sana. Ushawahi kuwa kwa nyumba, uko na bibi yako ama boyfriend yako ama bwana yako. Na huyu girlfriend yako, saa zingine mkikaa na yeye mmejua karakta yake vizuri, si ndio? Akuange na kelele mingi. Lakini siku moja akuje kwa nyumba for the last 3 days, yani anakwambia, honey, oh, I love you. Nikupikie nini? Hakuna anataka kumpea pesa chakula na anakwambia, wacha ninunue na pesa yangu. Na hajai nunua chakula na pesa yake. Think twice. Muulize kwani shida ni nini hapa? Kwa chonjo. Kwa chonjo. Huyu ametumwa anataka kukumaliza. Kwa chonjo. Ati, oh, honey, leo nasikia nikupikie biriani. Nipike biriani na mayai na nini na ugali ya millet. Yaani anakupapaza papaza, anaenda hivi, yaani anajifanya sasa amekupenda zaidi. My friend, unamalizwa. Upende usipende utamalizwa. So Baba Kafue, unajaribu kuongea maneno tamu tamu ili tukupende. Lakini vile vile nimesema mimi sikuonii wivu, sikuonii ubaya, sijui uli John gang, gang team genge. No, not that. Team genge wewe ulikuja ukachukuliwa, ukapuliziwa dawa, uff, ukaanza kuruka, ufanya hivi. Oh, oh. You kadhani you are the one. But what I don't like from you, first, you are taking things for granted. You must be someone who is grateful. Ukisaidiwa, kubali umesaidika. Unajua hiyo pesa ambayo ulichukua kwa Sina Dave, Dave alitoa katibu ya bibi yako, haijawahi isha kwa kichwa yake. But I don't think whether atakuachia kirahisi. So refund that money, then come to the table. Kuja kwa table. Ungoje Baba Kafue ndiye alikuwa na kesi yako. Akirudi kazi, wewe kuja utafute mambo ya mali yako. Na kama huna pesa, wewe hesabu hiyo shamba, hauna shamba tena. Hauna nyumba. Kwa sababu gani? Wewe nikuulize, uko na pesa ya kuonga wakili, prosecutor, not even prosecutor, advocate. Uko na pesa. Uko na pesa ya kutoa kwa kusimamia kesi yako.
Yule jamaa ako na pesa. So we hesabu hiyo nyumba. Sasa pia umekuwa mzee, kuchanga hatuwezi kukuchangia. Mimi kwanza siwezi, wale watachanga wachamchangie. Hakuna mahali unaishi. Sasa umebaki, ulikuwa unasema kule ati kama huna mahali pa kukaa, wewe rudi huko. Rudi huko utachorea pia na Bravo pia amechanganyikiwa huko. Amevurugwa. Sasa utafanya nini? Amevurugwa. Hata sasa ameogopa. It's not like the way before. Because he was thinking that hakuna mwenye anaweza mfikia. That's what Bravo alikuwa anafikiria. Na alikuwa bosi yenu. Sasa utashtuka kama OCPD pia atafikiwa. Utasema utakimbia kuenda wapi? So mimi sitaki beba virago vyote, penis, kila kitu, hiyo matako yako, meno, hiyo kijiti, miwani, beba muende kabisa. Wewe na Champe, fuata nyayo. Don't forget to subscribe.